Watu wengi wamekuwa wakiliongelea jambo hili, hususani Watanzania wengi sana wametaka kujua, je, ni kweli kwamba kijana huyu ni kweli ni shoga au la? Bana, mambo mengi yameongeleka kwamba kijana huyu alipotea baada ya kuact movie inayoitwa Merlin na baadaye ameshindwa kujulikana pale alipo. Nikujuze tu kwamba kijana huyu kwa hivi sasa anaact katika movie ambayo inakwenda kwa jina la We Hunt Together, yani Merlin. Kwa hivi sasa yupo katika movie moja ambayo ni kali sana, na katika movie hiyo basi ameact kama kijana ambaye amejiingiza katika mahusiano na bosi mmoja wapo. Bana, katika movie hiyo unaweza kwenda kuitazama na kwenda kugundua nini ambacho kimejiri katika movie hiyo. Sasa kile ambacho basi kimeweza kugundua tena zaidi katika wale wote walio katika movie za ya Merlin basi ni huyo hapa. Huyu wanamuita Arthur. Arthur pia amejiunga katika moja kati ya movie ambazo zinakwenda kwa kasi sana, yani movie inayoitwa The Viking. The Viking, kama unamkumbuka Arthur katika Merlin alikuwa na mahusiano na mwanamke anayeitwa Guinevere. Yani itambulike kwamba wawili hao waliingia katika penzi zito na katika movie hiyo basi Guinevere hivi karibuni nimejaribu kufuatilia moja ya movie ambazo anaziact na kwa hivi sasa ni mama wa familia, yani ni mwanamke ambaye amejihusisha na familia na ana watoto. Sasa itambulike kwamba Merlin sio shoga, bali Merlin ni mmoja kati ya mtu ambaye ameact katika movie ambayo basi wengi wetu tulidhani kwamba yeye hapo ni shoga, lakini tuseme tu kwamba wengi hao wanajihusisha na movie na sio reality life. Yani Merlin, kwanza jambo la kwanza inabidi tugundue kwamba Merlin hakupotea katika jambo lolote lile. Yani ndio nataka kukujuza leo. Arthur yupo, Merlin yupo, kuna Guinevere, kuna Morgan, yani wote hao wapo na wanajihusisha katika swala zima la movie. Kama umewahi kufuatilia katika mitandao yao tofauti tofauti, basi utaweza kugundua kwamba kama Merlin hivi sasa anajihusisha na hiyo movie inaitwa We Hunt Together. Movie hiyo yani imejichakata vizuri sana kabisa, na kwenda kufuatilia katika movie hiyo tena kugundua mengi sana ambayo basi Merlin ambayo ulikuwa huwezi basi kuyajua kuhusiana na kijana huyu. Kijana huyu amejituma sana katika movie hii na amejiwekea mikakati mizito sana ambayo katika movie hii wapo bonge moja la crew ambao hata wewe mwenyewe nafikiri wapo ulikuwa huwajui, na moja kati ya star ambaye basi tunaweza tukamchukua na tukasema kwamba ameipeperusha bendera ya movie hii kwa sababu aliifanyia foundation yake tangu kipindi cha mwaka 2012, kipindi hicho series zinaanza, na hivi sasa basi Arthur na yeye amejiingiza katika movie nyingine ambayo inaitwa The Magnificence, sorry, Magnificence ni moja kati ya movie ambayo Arthur na yeye pia kule ndani ameact na ameonyesha ukakamavu ule ule ambao ulikuwa umeonekana katika movie ya Merlin. Maana Arthur ni moja kati ya watu wao pendwa sana katika swala zima la movie. Na huyu kama unamkumbuka alikuwa ni moja kati ya ile crew ya Arthur ambayo ni walinzi wake wakubwa sana. Huyu ni miaka 12 mpaka kwa hivi sasa tangu aingie kwenye ndoa yake. Yani aliingia kwenye ndoa rasmi kama kijana ambaye ni mtanashati na kijana ambaye ni rijali. Merlin ni katika promotion ya movie yao ambayo inaitwa We Hunt Together, basi alihusika pia katika movie hiyo na promotion hiyo. Bana, ni moja kati ya story fupi ambayo nimejaribu kwenda kuifuatilia kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema kwamba Merlin hajaoa, yani au Merlin ni shoga. Basi nimeenda kukata kiu ya yale ambayo alikuwa anasemwa na watu wengi sana. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, basi niweze kukutakia wewe wakati mzuri wa muda wako mwenyewe binafsi. Bye bye for now.